بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Tuingia mada nyingine, التوسل وطلب الشفاعة. Tawassul ni mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema. Hiyo ndio tawassul, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema. Na tukisema matendo mema ni yale ambayo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si watu kabuni mambo yao alafu akaita nini matendo mema. Ni kama hawa watu wa Maulidi wakatoa vitabu vao vile vya tawassul, tunaona wanaita wasiyatu shafi, bismillahi wa bihi badina Allah, kawa wanaisoma hii. Sasa hii ni bid'a, ni uzushi. Ndio hivyo, ndio picha halisi ilivyo. Alafu na ile nyingine nimesahau ile, nasema Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amin, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amin. Hizi zote hizi ni mambo ya kibida, ya kizushi, wamewazusha wao wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwateremsha wala Mtume sallallahu alayhi wasallam kawafundisha. Sasa wao kufanya hivi vitu ili kujikurubisha wapate baadhi ya mambo fulani, lakini hili jambo ambalo haliruhusiwi. Sasa tawassul ni mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema na matendo yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayafanya, na vile vile kutaka ash-shafa'a. Shafaa ni kama wanavyosema ulama, talabul khairi lilghairi, talabul khair lilghairi, yani kumtakia mtu khairi mtu mwingine, kutaka khairi kwa mtu mwingine. Na hii shafaa ahlus sunna na yamini ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea shafaa umma wake, malaika wataombea shafaa umma huu, vile vile manabii, watu wema, mtu aliyepigana jihad fi sabilillah ataambia aombee shafaa watu wake, watu 70, kwa sharti wasio washirikina. Kiwa wamekufa na shirki kubwa, basi hao maasalam ndio haitawanufaisha. Kiwa mtu amfariki ni mchawi, mganga, mwanga, basi Shafaa yao itakuwa kwa yenye kukubalika. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kama Allah alipoelezea katika sura Mudaththir, haitowanufaisha wao utetezo wenye kuombea, itawanufaisha. Inshallah katika qawaid al-arba kuna mlango maalum aliyotaja Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kama sikukosea ni msingi wa pili, msingi wa pili. Naam. Saa hii ndio maana yake. Sasa Sheikh asema bimadha natawassalu ila Allah, ni kwa kitu gani tutajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kitu gani mtu anatakaniwa ajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema at-tawassul jaiz, kujikurubisha kwa Allah kuliko kuna kufaa, wal matlub, na kunaotakiwa, huwa at-tawassulu bi asma'illahi wa sifatihi, ni mtu kutawassal au kujikurubisha kwa Allah kwa majina ya Allah na sifa zake. Yani mtu akasema ya Allah, ya Razzaq rzuqni, ya Rahman irhamni, ya Alim alimni. Yani akataja jina la Allah alafu vile vile akataka Allah ampe. Mwenye kutoa riziki, mwenye kutoa riziki, nipe na mimi riziki. Wal amal salih, na matendo mema. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema walillahi al-asmaul husna, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah kupitia majina hayo. Sayaruhusiwa mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja majina yake. Sasa yule aliandika ile Wasila Tushafi, kwa upande fulani aliona mambo kama haya, saa akaandika bila kushauri maulama wa ahli sunnah wal jamaa, kajiandikia tu. Sasa alipoona kuwa ni majina ya Allah ndo akaandika ile, na ile ndani yake na ushirikina ile na ushirikina ile, lakini watu wasoma tu. Tukasema watu wa bid'a wazushi hawajui kutofautisha baina tauhid na shirki, hawajui kabisa. Na lao wangejua wasingekuwa wanafanya ile mambo. Sawa, hawajui. Kwa wao ushirikina ndio tauhidi, na tauhidi kwa wao ndio ushirikina. Sawa, ukimwambia kuwa usiende katika kaburi la wali au la shekhe na kusujudu na kuchinja, ukamkataza na ushirikina, kwambia la, bali hii ni taqarrubu ila Allah, unasema wao wenyewe hii ndio kujikurubisha kwa Allah. Sasa ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Sasa hii ndio wa kwanza, mtu anataja majina Allah subhanahu wa ta'ala lolote, au anataja sifa ya Allah. Allah ana sifa nyingi, na ahlus sunna wanathibitisha wazi kwa Allah ana sifa, kinyume na ahlul bid'a kalmu'tazila. Mu'tazila haula yunfuna, hawa wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-ash'ira, ash'ira nao vile vile wao wanachukua majina ya Allah saba tu, alafu asema haya ni uhakika, au yale wengine si uhakika, ni majazi, haya ni uhakika. Sasa hii ndio ya kwanza. Lakini kwa taratibu aliyofanya yule Taqiyu Nabahani, yule Wasila Tushafi, hatufuati. Sawa, yule bwana nini ni mtu mzushi. Dhani imeeleweka. Sasa ya kwanza kujikurubisha kwa Allah kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini. Na imani kama tunavyozidi kuielezea ni kuwa moyo kukubali na ulimi kutamka na kufanyia kazi viungo vyako. Imani inazidi utakapomtii Allah na imani inapungua utakapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, cheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa ni mtu kuweka kitu kinga isije kampata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtaghu ilayhi alwasila, na mutaki kwake yeye au mtafute kwake yeye wasila, kujitegemeza na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai akitafsiri taqarrabu ilayhi bita'atihi wal amali bima yurdihi, jikurubisheni kwake yeye kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo ambayo yeye mwenyewe Allah anayaridhia. Dhakarahu Ibn Kathir, hii ameelezea Abu Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, naqlan an Qatada, Akinukuu kutoka kwa nani? Qatada ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala. Al-aya min surat al-Maida, hii aya ni katika surat al-Maida. Sasa Allah kikawazi, tafuteni wasila. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as'aluka, na kuomba ewe Mola wangu, bikulli ismin huwa lak, kwa kila jina ambalo lako wewe. Hii waweza mtu akaomba, lakini si kwa mtiririko ule wa yule bwana sufi. Hatuwezi kwenda vile. Na masufi kusema la kweli wana vitabu vingi sana. Hivi vitabu vao sijui wanavitoa wapi. La vitabu vya ajabu ajabu kama mshavichunguza. Huwezi kupata vitabu mathalan viko vyeupe vyeupe vao rangi zamani zamani ile rangi iliyochoka choka ile imeandikwa hivyo vitabu, na vingi vina ushirikina mule ndani. Burda kwa hapo mtu asoma, kuna watu wasoma burda kila wiki, yani wanaifanya kama Quran. Leo si Jumaa ngapi? Jumatatu, Jumatano. Watu kwa wadogo kwa soma Jumatano baada ya maghrib, alafu baadaye maziwa na sambusa watu wala sijui kama ndio hivyo pigwa, si mchezo. Wengine wanapiga Alhamisi. Alafu ajabu katika watu wale kule kuna matatizo mengi sana. Watu wengine hulia. Sasa hawalii kwa ajili ya sengine wa Qur'an, zile sauti. Kwa sababu sauti zao kusoma zasikitisha, za hurumisha. Sasa watu hulia vile. Lakini hawalii kwa ajili ya nini? Wajua wale maulidi kusoma mambo yao wasikitisha sana. Sikia sauti zao zile. Sasa mtu atoka machozi. Tasilu dumu', yani machozi yamtirizika. Hali kwa ajili mathalan nisoma Qur'ani, sauti yake ile bana imenitouch, yani imenigusa. Tunaona mtu la ustanalia, haya mambo tuliyaona na mpaka sasa wako nayo. Sasa sahihun rawahu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba yeye Mola kwa jina lolote ambalo ni lako wewe. Na Allah majina zaidi ya 99. Yale 99 yanatajwa ndani ya Quran na hadithi, si yale yako zaidi hayo. Kwa ushahidi gani? Sawa, majina ya Allah ni zaidi ya 99. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kaelezea katika Qawaid al-Muthla Allah na majina zaidi haya, na ni ile nadhani itakuja huko mlango atautaja mwisho mwisho, ukurasa wa 30. Hiyo ana ni dua akaileta, samaita bihi nafsak, uliita kwa jina lako, au anzaltahu fi kitabik, ama uliyashukisha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, ama yale ambayo uliyofundisha katika viumbe vyako, au istatharta bihi fi ilmi ghaib indak. Ndio hapo hao ni maulama katoa faida, ama yale ambayo wayajua mwenye yako huko katika lawh mahfudh ambao hujatuambia pia tukuomba nayo. Ndio Ibn Uthaymeen akatoa mfano akasema, indi 100 riyal, mimi hapa nina riali 100, bimaana katika mfuko wangu na riali 100. Sasa mimi hapa bana nina riali 2000, maanisha kwa nina mfuko wangu na 2000, niko na zaidi ya hiyo. Tunaeleweka? Lakini jamaa, hii ni aqida, si visa kama wanavyoeleza yeye. Nataka niende taratibu. Wajua ukipiga kibati unapiga kwa hakika, alafu naangalia, sio wapige ta, lazima uangalie. Sio ukiwa nyoka yule, huyu nyoka hivi kidogo, napiga ili kwa Moja ile kama vile iliyothibiti kuwa alwazu. Alwazu yuqtal, jiskafiri uwawa, na thawabu zake inkuja ukimpiga mara moja ile mara moja ile ndio upata thawabu nyingi sana. Lakini ukipiga tu mara kamkatamkia, mara piga tena nyingi kamkata mguu, zile thawabu zafanya nini? Zapungua pungua. Kwa nini anauawa? Kwa sababu haya ni masala ya i'tiqadi, lazima mtu aamini. Sio mtu aseme lakini, kwa sababu ukirudi ndani ya kutubu sunna na kutubu sihah utaona moto Allah alipowaambia kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, basi asemekana wanyama wote pia walichangia katika moto kuuzima. Pia wao katika baadhi ya wanyama wote walitaka kuzima ule moto, isipokuwa huyu waza akawa yeye anauvivia wake. Seke kwa ni sunna, akipatikaniwa auawe. Sasa tulipokuwa wadogo wadogo wale jiskafiri kwa kimpata, kumbe ilikuwa tujui, kumbe kweli. Lakini sasa anauawa kwa mpigo mmoja. Yaani ukimpiga pa ukamuua pale pale, thawabu na nyingi. Lakini ukimpiga alafu kamkata tena kampiga tena kampata, thawabu zapungua. Sasa haya masala ya i'tiqad. Sasa naambia alikuwa kivivia vipi bana? Sitoamini. Mshipata hiyo? Tupata muda inshallah nitakuja na sio ni Tirmidhi, nitakuja wasomea zile hadithi. Mambo haya yapo, sio ni uchawi, si uchawi, ni jambo lipo hili. Sema wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lisahabiyi, kwa sahaba alladhi sa'alahu murafaqatahu aljanna, yule ambaye alimuomba awe jirani ya Mtume, yani awe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, ay as-salah wa hiya min al-amal as-salih. Sema jitahidi sana kwa nafsi yako kuswali sana, huwa unakathirisha kuswali. Asema ni swala, na swala ni katika nini? Katika matendo mazuri. Lakini hawa watu wa maulidi hawa pia swala wanapoziswali pia zina matatizo. Hizi swala hizi pia wanatia mambo yao, yani inkuwa pia ikama yule ya kikimu mpaka pia swala, yani hiyo ni lazima izungumzwe swala, haya ikama. Au wengine wanaweza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. Aendelea isoma vizuri kabisa kama soma Qur'an. Na mtu yote akaingia akakimu hivi kama kawaida, bala vurugu msikitini. Wataka kubadilisha msikiti mfanye msikiti wa mawahabi? Ah, hataki. Sawa, mimi niko nao kule jirani naona. Sasa hivi ipotea, yaani umelifanya dini kwa ngumu, kiingia utakuadhini kwa wao pia ni tabu. Kaona kwa wao mpaka wasome sijui aya fulani. Kiangalia siku ya Ijumaa ile mpaka wasome ile aya katika sura Tauba, alafu yuingie yule khatibu huku gongo lake limbebwa kidogo ndio yote. Nyamjaona hiyo ah, ambao sunna atakana mtu aingie yeye anabebwa kabisa, alafu anaingia. Sasa haya mambo ambayo wayapenda sana watu. Sasa swala ina ibada ya Allah Subhanahu wa ta'ala na ina mambo yake. Rawahu Muslim. Akaendelea akasema wayajuzu tawassul, na vile vile inafaa mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa ta'ala bihubbina, Wa hubbillahi lirrasul, kwa mapenzi yetu sisi na kumpenda Allah na mtume wake, wal awliya, na watu wema. Hii pia inatakaniwa mtu ampende Allah, ampende mtume na apende watu wema. Hivi ndio inatakaniwa, na hii ndio katika nini? Alwala walbara, yani unampenda mtu lillah, kwa ajili ya Allah, na unamchukia mtu kwa ajili ya Allah. Sasa sisi tuwachukia hawa wazushi kwa ajili ya Allah, hakuna kitu kingine, hatuna shahna. Kule Tanzania kuna ukasema kwa hatuna kishonde huku matusi, yani hatuna kifungo. Tumchukia mtu lillah, kwa ajili ya Allah, kwa sababu huyu bwana ni mtu wa bid'a, tumchukia na ile bid'a yake, wala hatufanyi watu mudahana, yani tukapakana mafuta, wakutana nao chikiana naye, pigana naye makamama kabisa. Uwezo kama salafi anketi na mtu mubtadi au hizbi anketi naye azungumza naye, na ukimwona huyo basi ni mumayye, ni mtu taimii, anatamii, ni mtu kulegeza legeza mambo mpaka watu mafuta, ndio huyo. Lakini salafi huwezi kuona na wale watu, kwa sababu haizi kuketi na wao, hata keti na wao kwa kitu gani? Kwa sababu wao ni watu ambao wanakwenda khilafu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qissati, asema kuna kisa ashab al-ghar, wale watu wa pango, alladhina tawassalu bi'amalihim salihah, wale ambao walijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yao mema. Faraja Allahu anhu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kuwafungulia au kuwapatia faraja baada ya kuwa na dhiki. Na hichi kisa ni maarufu cha wale watu watatu, tutosheka na mtu mmoja tu kumzungumzia kulingana na wakati. Katika wale watu watatu, mmoja wapo kulikuwa na mtu akifanya kazi kwa yaani bosi wake. Sasa ikawa kifa kila muda fulani, mwisho wa mwezi humpa fungu lake. Siku katika siku akaja akatoweka, kawa haonekani. Sasa yule bwana akachukua ile amana yake akaiweka. Kwa muda mrefu. Sasa huyu bwana bosi yule au yule mtajiri akaja akafilisika, kawa hana kitu. Ikabidi akachukua ile mali ya yule mwenzake aliyoiweka, akaanza kuifanyia nini? Biashara tena, kufuga fuga vitu, yani mbuzi na wengineo, mifugo. Mara bahati nzuri akatokea yule bwana, akasema nakumbuka kuna haki yangu bana, mimi siku fulani sikuichukua. Akamwambia ndiyo. Akamwambia bana, akamuelezea kisa chote. Akamwambia waiona hii mali yote hii hapa, hii ni yako. Akamwambia itakilla mcha Allah, hii yote yako. Basi asemekana yule jamaa alichukua kila kitu, hakuacha hata kucha, hakuacha, kila kitu alibeba. Sasa yake kila kitu alibeba kana nacho. Sasa yule akasema, Mola wangu, hili jambo ninalifanya kwa ajili yako wewe, twakuomba tufungulie. Likafunguka pa. Kwa hiyo kisa maarufu hii nishaifundisha hii, kama dini nishaifundisha hii. Sasa la yahtaju kama wanavyosema tikrar, shaifundisha, maana story nyingi haziishi hii. Sasa mtu saa nyingine waweza wewe mwenyewe, la qadar Allah, Allah sikadirie, ukatembea mara na nchi zetu ndio hizo, mvua ikinyesha haya umeme upotea, mara unatembea, mara umeingia katika shimo la choo, ndani ya shimo la choo. Haya sasa nani atakayekuokoa huko? Ni Allah, si Abdul Qadir Jilani wala mtume. Lakini kwa watu wa maulidi wanasema hao, watawataja hao mtume, mtume, ndio tukomea huko ndani, na ukifariki vile vile fariki katika ushirikina. Sasa inaruhusiwa kwa mtu afikirie katika matendo aliyofanya mema, akakumbuka, ya Rabbi, kuna tendo fulani ya Rabbi nilifanya kwa ajili yako wewe, na kuomba ya Rabbi niokoe, ikiwa kweli nilifanya kwa ikhlas, Utatoka hapo mahali. Mahali popote utakapoingia tu utatoka. Itokea tu sababu. Kiangalia Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam alitupwa, na ikatokea sababu, wakapita msafara akamokoa. Sasa kwa Allah Subhanahu wa ta'ala jambo kama lile halishindikani, inawezekana, lakini nataka nini? Ikhlas, ufanye kitu kwa ajili ya Allah. Sasa tujiulize sisi wenyewe, je, haya mambo yetu tunayafanya kweli? Ikhlas ni kitu muhimu shaka, na ni kitu kigumu. Yaani kitu kigumu sana. Ndio kwa wale salafu saleh walikuwa wanasema lau miaka yote aliyofanya Allah akamkubalia tu jambo moja, mfano wa dudu chungu, basi atamani afe. Afe kama ni tu afe. Sasa watu wafanya matendo lakini hatujui ya matendo mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. At-tawassul mamnu, tawassul ambayo iliyo dakika 10. Tawassul ambayo iliyokatazwa ni ipi? Kujikurubisha. Wa huwa duaul amwat, ni kuomba wawafu. Watu wa maulidi ndio mambo yao. Zefi mwisho wake enda wapi? Katika makaburi. Sasa ni kuomba wafu kwa watu waliokufa. Wa talabul hajat, na kuomba haja minhu, kutokana na wao. Mtu ankufa alafu anaomba haja. Kuna ile kisa maarufu asema kama huwa waqi'u al-yawm, kama inavyojulikana hali halisi ya sasa. Kuna mwanamke kule al-Yaman alikuwa ni mjamzito, ilikuwa kwa hapati mimba kwa muda mrefu, akaenda kaburi, hali ya kwa yeye ni uriana, ni kwa aria, kwa mwanamke uchi, akajilaza katika ile kaburi akawa alialia taka mtoto. Na haya wanayafanya watu wengi sana, na huu ni ushirikina, na sisi sehemu kila mahali ni ushirikina. Sasa hairuhusi mtu kufanya mambo haya. Hawa watu wenyewe ni madhaifu, hawana chochote. Sasa watu wanakwenda katika makaburi. Wa huwa shirkun akbar, na hii ni shirki kubwa ya kumtoa mtu katika Uislamu. Liqaulihi ta'ala, wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tad'u min dunillah, wala usimuombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uka wala yadhurruk, kile ambacho hakiwezi kukunufaisha wala hakiwezi kukudhuru. Fa in fa'alta, ukifanya jambo kama hilo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe itakuwa ni katika watu waliojidhulumu nafsi yake, na hapa minal mushrikin, itakuwa katika washirikina. Sasa haifai kwa Muislamu kufanya jambo kama hili, kwenda katika kaburi kama tunavyoona leo wale wanakwenda zefi, mwisho wake ni kaburini. Mnafanya nini? Ndio kawapata ile kisa kile cha kule mtaani Mwandoni, watu kwa kwenda katika kaburi na yule bwana mdogo, kumbe alimzika mbwa pia hapo hapo. Basi kwa watu kwa zamani kwa hawajui, wanaenda huko pia wanaomba baraka kwa mbwa. Walivyojua ni mbwa wakaacha. Mbona wewe ni sasa? Walijua ni mbwa, hawakwenda tena. Sasa ile kaburi mawili yako sawa sawa, lakini chini kidogo, hata hii meza pia ni kubwa kidogo sana hivi. Kumbe kazi kwa mbwa pale. Sasa ilikuwa hawajui wanaenda kila siku pale. Utasema kuna baraka. Kuna baraka. Sasa haifai mtu kufanya mambo kama haya. Awasema amma tawassul bijahi rasuli sallallahu alaihi wasallam, ama mtu kutawassal kwa cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtu akatawassal akajikurubisha kwa Allah na cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli kama kusema ya Rabbi, e Mola wangu mlezi wangu, bijahi Muhammadin, kwa cheo cha mtume, ishfini, basi nipoze. Hii asema hapo ameandika fahadha, lakini sahihi inakana iwe nini? Fahadhihi bid'atun, Fahadhihi bid'atun, sababu hii ni ya kike, na hadha lilmudhakkar, ishara lilmudhakkar, sema hadha kitabun wa hadhihi sayaratun. Sema fahadhihi bid'atun, asema hili jambo ni jambo la uzushi. Lianna sahabata lam yaf'aluhu, kwa sababu masahaba hawakulifanya, salafu salih hawakufanya. Walianna, na vile vile Umar, yani Umar tawassala bil Abbas hayya, Umar alitawassal kwa nani? Ibn Abbas hayyan biduaihi, kwa dua yake. Nao vipi? Ni Umar wakati kulikuwa nini na qaht, kawa kunyeshi mvua, kuna ukame, akaenda kwa Ibn Abbas, Al-Abbas, lakini asli Ibn Abbas,
العباس
Allahu a'lam, kwa sababu Al-Abbas alizaa mtoto akaitwa nini? Abdullah ibn Abbas.
عبارة قسم هذه قسم وقع عند العباس أحد النبي صلى الله عليه وسلم.
Tutakwenda angalia inshallah. Sahaba tabiri ni babaki. Babaki. Ninavyojua mimi ni ile Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Baba asema babaki. Sasa akaenda kwa babake Abbas, yani Al-Abbas, akamwambia bana tuombee, na hali yeye iko hai. Walam yatawassal birrasul, na wala hakwenda kutawassal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada mautihi, baada kufa kwake, hakwenda katika kaburi la Mtume. Sawa, sahaba walikuwa wanajua hili jambo la ushirikina, lakini masikitiko makubwa Uislamu leo hajui ile jambo kwa ni ushirikina, bali asema ni tauhid. Sasa ndio matatizo. Hatuwatukani, wakiambia ukweli wasema wanatukana. Hajatukana. Hivi ndio hali halisi ilivyo. Ndio akamfuatia. Katika hii riwaya mwanzo wake wanasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hainyeshi mvua ilikuwa tukienda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua, yani anasalisha salatu istisqa, mvua ile, alafu anaomba dua. Sasa alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukawa tuenda kwa nani? Kwa Abbas. Wala ikawa hatuendi katika nini? Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nini? Kwa sababu jambo hili ni jambo baya. Ndio hapa akasema wa hadha tawassul qad yuaddi lishirk, na hii kujikurubisha inampelekea mtu katika ushirikina. Yuaddi, yani inampelekea mtu katika ushirikina. Wadhālika, na hilo idha taqada, atakapoamini anna Allah, huwa Allah subhanahu wa ta'ala, muhtajun, Allah anahitaji liwasitati bashar, yani kuwa na mkati, na hii kwa Allah haiwezekani. Kwa nini mkati wa mtu? Kal amiri wal hakimi, kama mfano wa amiri au kiongozi haki. Sasa hiyo ukitaka kwenda kukutana na rais, wafuate kwenda kukutana naye hivi hivi, lazima kuna nini? Kuna mtu. Huwezi kwenda hivi hivi, yani kichwa kichwa, lazima kuna watu mpaka upitie ndio ufike kule, na saa nyingine unaweza usifike ukadanganywa tukaambia bana rais bana ana shughuli nyingi, kumbe hata wale watu wako mjanganya. Sasa ikawa kama mtu ataitakidi kama kuweka nini ukati, li'annahu shabaha al-khaliq bil makhluq, kwa sababu huyu bwana atakuwa amemfananisha Allah, yani muumbaji, na yule aliyeumbwa. Sema walimaarifati almazid, na ukitaka ziada Min at-tafasil, upambano na kutokamana na upambanuzi, wa adillati, na dalili, hadha almawdu'i, yani ya mada kama hii, yuraji, basi rudia risala, yani risala kitabu kidogo hivi, at-tawassul, yani at-tawassul yikurubisha, wa ahkamuhu, na hukumu zake, wa anwa'uhu, na vile vile sampuli zake, li Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Maoni ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Abu Abdurrahman. Niko nacho nitakuwa naangalia kidogo tu, kisala kidogo tu, lakini Sheikh Albani kanaangalia zile riwaya kazileta. Nadhani nitakuwa hapa. Subhanakallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.